Sio tamaa ya pesa, mali na utajiri. Leo mimi kweli siamini, nateseka, sina furaha kwani.
Sasa sijui itakuwaje kwa sababu Patula ameamua kufanya maamuzi magumu, kamuita mama mkwe wake nyumbani na lengo lake ni kubwa zaidi. Inakumbuka kwamba Patula amesema kwamba yeye ana mpango wake tofauti na vile ambavyo mke wake ameupanga, na ikumbuke kwamba mke wake ameweza kumuita Kiulizo pale nyumbani kwao na kumfanya kwamba ni ndugu yake wa karibu, lakini ghafla binivu mama akamuona Kiulizo na mama mkwe akakumbuka kwamba Kiulizo ndiyo ambaye alikuwa na deti na mke wake na Patula kwa sasa hivi. Imagine hii. Na alimwambia kabisa akae mbali na binti yake, alafu leo wanaenda kuishi nyumba moja. Cheki target ambayo ameicheza Patula hapo. Sasa ndo nimeelewa mpango wa Patula, yani lazima wao wenyewe watajikanyaga. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa kabisa, kwa maanake hapa tunafanya uchambuzi wa recap mbalimbali wa movies. Pia tunaelezea kwa kina zaidi kuhusiana na movie na kile ambacho kinakuja kutokea baada ya episode moja kuelekea kwenye episode nyingine. So kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa kabisa, na kuomba tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze rura poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So Patula ameweza kutengeneza mikakati mikubwa zaidi. Ukiambiwa kwamba wewe tegesha ndoano tu alafu samaki atanasa mwenyewe, ndicho ambacho ameamua kukifanya Patula, kwa sababu ametengeneza connection ambayo itamfanya mke wake pamoja na Kiulizo pamoja na familia ya mke wake waingie kwenye mtego wao wenyewe wajikanyage hadi Patula aweze kuthibitisha ukweli. Hadi muda huu anafahamu kila kitu kinachoendelea. Anafahamu kwamba ile mimba sio ya kwake, ule ujauzito sio wa kwake, bali na huyo mshikaji ambao ni Kiulizo. Lakini sasa anataka atengeneze plani ambayo wao wenyewe watajiomba msamaha. Kweli Patula ni bonge moja la genius. Na hii tabia imekuja pale ambapo mke wake alivyokuwa anajisikia vibaya. Rafiki yake akamuuliza, hivi mshikaji wangu, una uhakika hii mimba ni ya kwako kweli mzee? Lakini Patula anakuambia na uhakika hii mimba sio ya kwangu. Jamaa anashangaa sana. Jamaa anafahamu kwamba mimba sio ya kwake, lakini bado anaendelea kuishi na mke wake na bado hajamwambia chochote kile mke wako. Imagine wewe unaweza, yani unafahamu kabisa mke wako amebeba ujauzito, lakini hautaki kumfukuza na pia hautaki kumwambia kwamba wewe ujauzito uliobeba sio kwangu, unaendelea kubaki naye. Alafu Patula akisema kwamba ana mipango mizito sana. Hem, subiri hapo. Ana mipango mizito sana. Hivi kwa mtazamo wako mwenyewe, namna unavyoifuatilia hii series ya Big Boss, mambo ambayo ameyapanga Patula kwenye hii series ni yapi? Ni kipi ambacho amepanga aweze kufanya kwenye familia ya mke wake pamoja mama mkwe pamoja na huyo Kiulizo? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section itakuwa ni poa zaidi kama utabonyeza neno subscribe and then twende kwenye comment uniambie ni mipango gani ambayo Patula ameamua kuipanga kwa mke wake ili mradi aweze kuthibitisha kila kitu ambacho kipo, kwa sababu sasa hivi ana uthibitisho wa kutosha sana tena sana. Evidence anazo, zile simu ambazo zilikuwa zinapigwa na Kiulizo kwa mke wake zote alikuwa anaziona, na ameshafanya uchunguzi wa kina zaidi na ameshafahamu kwamba mke wake anamdanganya kuhusiana na huo ujauzito. Hivyo balaa uliseti ni kubwa zaidi. Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. Masuala mengine haya bana tu tunaangalia vizuri zaidi kwa sababu mama mchungaji amekubali. Kuna ile kauli ambayo inasema kwamba mchungaji anakula kondoo, lakini sasa hapo inavyoonekana kwamba ni kondoo wanamla mchungaji. Kwa maana mama mchungaji, mtu aliyethaminiwa, mtu aliyeheshimiwa, amejawa na tamaa ya pesa. Mwisho wa siku anaamua kuingia kwenye ushirikina na lengo lake kubwa zaidi apate nafasi ya kujiunga na kikundi. Kumbuka kwamba yule midevu aliweza kulala naye, akaseksi naye, akaishi naye wiki nzima, alafu baada ya hapo akamtimua, toka, siwezi nikadeti na mwanamke kama wewe, mimi nimeshapata nilichokuwa nakitaka, basi sepa. Sasa ndicho ambacho kinamfanya mama mchungaji apate hofu kubwa zaidi kwa Clamvevo. Lakini elewa, Clamvevo kama vile anamuonea huruma sana mama mchungaji kwa sababu anajua masharti ya kule ni magumu. Sasa hivi Clamvevo masharti yake ni kulala na wanawake tofauti tofauti ili mradi utajiri wake uongezeke, utajiri wake uwe mkubwa zaidi. Sasa vuta picha, kama Mipango yake ikaanza kwenda vibaya. Wanawake anakaowapata wao wanamkimbia, yani asifanikishe zile kafara zao ambazo anazitoa kutokana na kulala na wanawake kila siku. Anafanya nini? Matokeo yake ni yapi? Ndio yale yale tunaona Kaniki aliwaua ndugu zake wote, ndugu zake wakaanza kumrudia, kumtokea hadi akapelekea kuwa kichaa, na sasa hivi ameweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa nikiangalia target ya Clam inaonekana kabisa anamuonea huruma mama mchungaji, lakini mama mchungaji yeye ndo anayeforce kuingia humo ndani, kwa maana kila siku lazima aongee na Clam, kila siku lazima amwambie lile jambo ulioniambia nalifikiria, kila siku lazima sijui nitafanya hiki na hiki, kila siku sijui pesa mume wangu sijui simpendi kwa kuwa alithamini zaidi Mungu kuliko pesa. Sasa Clam anamuelekeza kabisa, mtoto akiulilia wembe acha umkate, na wewe unaonekana kabisa unalilia wembe, nitauacha huo wembe uweze kukukata. Sasa angalia, Clam hataki kabisa kumfanya huyu mama mchungaji aingie kwenye hili balaa, kwa sababu hata Clam anaelewa moto ambao uko kule. Kipindi kile ameenda nje ya nchi, mitikasi ilikuwa ni mingi sana, asingepata msaada wa madevu, sijui sasa hivi ingekuwaje. Sasa navuta picha, mama mchungaji akiingia kwenye hiki kikundi atapewa masharti gani mazito ambayo ataanza kujutia, na inaonekana kabisa masharti ambayo atapewa hataweza kuyamudu, kwa sababu kama wakina Kaniki wameshindwa kuyamudu, yeye ataweza kuyamudu? Tamaa ndogo ya pesa itakuja kugharimu maisha yake yote. Kwa upande wako unavyoona mama mchungaji, masharti gani magumu ambayo atakuja kupewa hadi mwisho wa siku ataanza kumlaumu tena Clamvevo? Na vipi kuhusiana na Clamvevo? Yeye anatakiwa atekeleze kafara yake tu, kwa maana lazima aichape kisawasawa, na anasimulia anasema kabisa hiyo siku itakuwa ni vurugu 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 vurugu. Clam hajali chochote kile. Hatari kweli kweli. So tukija kwenye familia ya Tony, wameanza kumdiscuss, wameanza kumhofia baada ya Tony kuona huyu mganga anataka kuliletea mitikasi ambayo sio, ngoja nimpe madawa kwanza. Alivyovuta yale madawa moja kwa moja akapoteza attention, akapoteza ile akili yake ambayo alitakiwa awe nayo muda wote na aweze kuifanyia kazi. So ikabidi waweze kuondoka tu, lakini tayari familia imeweza kupata hofu na kufahamu kwamba tayari hapa kuna jambo linaendelea ambalo sio sahihi. Wako ambao wameungana wanasema kwamba tukamtatue lile, lakini wako ambao wanaona kama Tony anataka kuwa chizi, lakini bado hajafahamu kwamba Tony ni mshirikina. Wanahisi hisi, lakini bado hawajaanza kutengeneza zile sirani kwamba Tony atakuwa ni mshirikina. Wengi tu wanasema kwamba Tony atakuwa ni chizi, wanasahau kusema kwamba Tony atakuwa ni mshirikina. Navuta picha sana, mama mtu, shangazi mtu, dada mtu, ndugu zake wakija kufahamu kwamba Tony ni mshirikina, Tony ndo amehusika kuwaua wale wote kwenye familia yake. Nini ambacho kitatokea? Nini ambacho kitaonekana? Kwa maana familia nzima itakuja kufahamu kwamba kumbe aliyehusika na mchongo mzima ni Tony mwenyewe na wala sio vitu vingine ambavyo walikuwa wanafikiria, na wakisema kwamba eti kuna mizimu, mara matambiko, mara I don't know what, eti kuna mitikasi iko sawa, kumbe ni kitu cha uongo kabisa. Kumbe Tony ndo anahusika kwenye kila jambo. Sasa vuta picha pia upande ambao tuko na Patula, moja kwa moja amemuelezea mzee wake kila kitu ambacho kinaendelea, na mzee wake bila kujua kwamba ule ujauzito sio aliyesababisha ule ujauzito sio Patula, bali ni ule mshikaji ambaye anaishi pale. Lakini Patula anaamua kumjaza tu mzee wake, na mzee wake anashangilia kinoma, anauliza kabisa, ehe, ni mwanamke wa dini gani? I don't know, ni mwanamke wa wapi? Mtoto wa kike wa kiume nini? Mzee ana enjoy mwenyewe, anafahamu kwamba kila kitu kitaenda sawa na kila kitu kitakuwa poa zaidi. Hivyo anataka aweze kusalimiana na yeye, aweze kusalimiana na nani? Aweze kusalimiana na mtoto wake ambaye tayari ameshaweza kuzaliwa sasa, ili mradi aweze kufahamu kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Mzee akija kufahamu kwamba ule ujauzito sio wa Patula, sijui ni nini ambacho kitatokea. Upande wa Kaniki tayari hali yake imerudi kama zamani, kwa maana tayari amepona kutokana na marafiki zake akiwepo Patula kuweza kumpeleka kwa daktari na kumnunulia vidonge na panado ili mradi aweze kumeza arudi katika hali yake ya kawaida. Tunajua Kaniki alikuwa anapitia hali ngumu sana tena sana, na hali ambayo alikuwa nayo alikuwa anapata uchizi, na kibaya zaidi alikuwa anamuona dada pamoja na mama yake. Hicho kitu ndicho ambacho kilikuwa kinampagawisha zaidi. So leo akakutana na mke wake Sikitu, akataka kumwelekeza A to Z kilichotokea, lakini anataka tu kuanza, ghafla tayari anatokea mama na mtoto wakimwambia mwambie ukweli. Sasa unajua, yani akisha kutana tu hivyo akili inaanza kurudi kule iliko Toka, kwa maana uchizi unakaribia kabisa. Sasa hivi moja kwa moja hapa moja kwa moja Kaniki anaamua kukimbia sasa. Ule ukweli ambao alitakiwa amuelekeze Sikitu ameshindwa kumuelekeza sababu tayari mama mtu ameshatokea, dada mtu ameshatokea. Yaani wewe utaanzaje kwa mfano kuweza kueleza ukweli wakati wale watu ambao walikufanya uchizi, wale watu ambao wanakufanya ukimbie mara zote ndio ambao wametokea na kukwambia hicho kitu ambacho kimetokea. Sijui itakuwaje kwa Kaniki na sijajua Sikitu ataenda kumueleza nini mama yake kutokana na hiki ambacho kimetokea sasa hivi, kwa maana waliamini kabisa kukaa mbali na Sikitu ndio jambo jema. Baada ya kutoka kwa mganga, mganga akaeleza kila kitu kwamba mtu ambaye ni mbaya zaidi ni huyo huyo Kaniki, lakini Kaniki sasa hivi anataka aeleze ukweli wote, lakini naona kile kikundi ndio kinafanya yote haya, kwa maana wakitokea tu mizimu mamake pamoja na mtoto wake, basi Kaniki anakosa kabisa ule uhuru wa kutaka kuzungumza kile ambacho kinatokea. Vipi upande wako wewe, unaona ni kipi ambacho kitatokea Kaniki? Vipi kuhusiana na upande wa Patula? Manake ameamua kuyagonganisha mabasi sehemu moja ili mradi siri waweze kuzivunja vunja wao wenyewe. Yeye hataki kutumia muda mwingi sana kuweza kudiscuss kuhusiana na hilo swala. Niandike kupitia comment section hapo. Sina la ziada kwa sasa. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa na kuomba sana mtongo wa nguvu, subscribe YouTube channel yetu Bongo Recap ili bado kuweza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Sina la ziada kwa sasa. See you next time. Ciao.
Big Boss oh, tamaa ya pesa, mali na utajiri. Leo mimi kweli siamini, nateseka, sina furaha kwa nini?
Masuala mengine haya bana tu tunaangalia vizuri zaidi kwa sababu mama mchungaji amekubali. Kuna ile kauli ambayo inasema kwamba mchungaji anakula kondoo, lakini sasa hapa inavyoonekana kwamba ni kondoo wanamla mchungaji. Kwa maana mama mchungaji, mtu aliyethaminiwa, mtu aliyeheshimiwa, amejawa na tamaa ya pesa. Mwisho wa siku anaamua kuingia kwenye ushirikina na lengo lake kubwa zaidi apate nafasi ya kujiunga na kikundi. Kumbuka kwamba yule midevu aliweza kulala naye, akaseksi naye, akaishi naye wiki nzima, alafu baada ya hapo akamtimua, toka, siwezi nikadeti na mwanamke kama wewe, mimi nimeshapata nilichokuwa nakitaka, basi sepa. Sasa ndicho ambacho kinamfanya mama mchungaji apate hofu kubwa zaidi kwa Clamvevo. Lakini elewa, Clamvevo kama vile anamuonea huruma sana mama mchungaji kwa sababu anajua masharti ya kule ni magumu. Sasa hivi Clamvevo masharti yake ni kulala na wanawake tofauti tofauti ili mradi utajiri wake uongezeke, utajiri wake uwe mkubwa zaidi. Sasa vuta picha, kama mipango yake ikaanza kwenda vibaya, wanawake anakaowapata wao wanamkimbia, yani asifanikishe zile kafara zao ambazo anazitoa kutokana na kulala na wanawake kila siku, anafanya nini? Matokeo yake ni yapi? Ndio yale yale tunaona Kaniki aliwaua ndugu zake wote, ndugu zake wakaanza kumrudia, kumtokea hadi akapelekea kuwa kichaa, na sasa hivi ameweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa nikiangalia target ya Clam inaonekana kabisa anamuonea huruma mama mchungaji, lakini mama mchungaji yeye ndo anayeforce kuingia humo ndani, kwa maana kila siku lazima aongee na Clam, kila siku lazima amwambie lile jambo aliloniambia nalifikiria, kila siku lazima sijui nitafanya hiki na hiki, kila siku sijui pesa mume wangu sijui simpendi kwa kuwa alithamini zaidi Mungu kuliko pesa. Sasa Clam anamuelekeza kabisa, mtoto akiulilia wembe acha umkate, na wewe unaonekana kabisa unalilia wembe, nitauacha huo wembe uweze kukukata. Sasa angalia, Clam hataki kabisa kumfanya huyu mama mchungaji aingie kwenye hili balaa, kwa sababu hata Clam anaelewa moto ambao uko kule. Kipindi kile ameenda nje ya nchi, mitikasi ilikuwa ni mingi sana, asingepata msaada wa madevu, sijui sasa hivi ingekuwaje. Sasa navuta picha, mama mchungaji akiingia kwenye hiki kikundi atapewa masharti gani mazito ambayo ataanza kujutia, na inaonekana kabisa masharti ambayo atapewa hataweza kuyamudu, kwa sababu kama wakina Kaniki wameshindwa kuyamudu, yeye ataweza kuyamudu? Tamaa ndogo ya pesa itakuja kugharimu maisha yake yote. Kwa upande wako unavyoona mama mchungaji, masharti gani magumu ambayo atakuja kupewa hadi mwisho wa siku ataanza kumlaumu tena Clamvevo? Na vipi kuhusiana na Clamvevo, yeye anatakiwa atekeleze kafara yake tu, kwa maana lazima aichape kisawasawa, na anasimulia anasema kabisa hiyo siku itakuwa ni vurugu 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 vurugu. Clam hajali chochote kile. Hatari kweli kweli. So tukija kwenye familia ya Tony wameanza kumdiscuss, wameanza kumhofia baada ya Tony kuona huyu mganga anataka kuletea mitikasi ambayo sio, ngoja nimpe madawa kwanza. Alivyovuta yale madawa moja kwa moja akapoteza attention, akapoteza ile akili yake ambayo alitakiwa awe nayo muda wote na aweze kuifanyia kazi. So ikabidi waweze kuondoka tu, lakini tayari familia imeweza kupata hofu na kufahamu kwamba tayari hapa kuna jambo linaendelea ambalo sio sahihi. Wako ambao wameungana wanasema kwamba tukamtatue lile, lakini wako ambao wanaona kama Tony anataka kuwa chizi, lakini bado hajafahamu kwamba Tony ni mshirikina. Wanahisi hisi lakini bado hawajaanza kutengeneza zile sirani kwamba Tony atakuwa ni mshirikina. Wengi tu wanasema kwamba Tony atakuwa ni chizi, wanasahau kusema kwamba Tony atakuwa ni mshirikina. Navuta picha sana, mama mtu, shangazi mtu, dada mtu, ndugu zake wakija kufahamu kwamba Tony ni mshirikina, Tony ndo amehusika kuwaua wale wote kwenye familia yake. Nini ambacho kitatokea? Nini ambacho kitaonekana? Kwa maana familia nzima itakuja kufahamu kwamba kumbe aliyehusika na mchongo mzima ni Tony mwenyewe na wala sio vitu vingine ambavyo walikuwa wanafikiria na wakisema kwamba eti kuna mizimu, mara matambiko, mara I don't know what, eti kuna mitikasi iko sawa, kumbe ni kitu cha uongo kabisa. Kumbe Tony ndo anahusika kwenye kila jambo. Sasa vuta picha pia upande ambao tuko na Patula, moja kwa moja amemuelezea mzee wake kila kitu ambacho kinaendelea, na mzee wake bila kujua kwamba ule ujauzito sio aliyesababisha ule ujauzito sio Patula, bali ni ule mshikaji ambaye anaishi pale. Lakini Patula anaamua kumjaza tu mzee wake, na mzee wake anashangilia kinoma, anauliza kabisa, ehe, ni mwanamke wa dini gani? I don't know, ni mwanamke wa wapi? Mtoto wa kike wa kiume nini? Mzee anaenjoy mwenyewe, anafahamu kwamba kila kitu kitaenda sawa na kila kitu kitakuwa poa zaidi. Hivyo anataka aweze kusalimiana na yeye, aweze kusalimiana na nani? Aweze kusalimiana na mtoto wake ambaye tayari ameshaweza kuzaliwa sasa, ili mradi aweze kufahamu kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Mzee akija kufahamu kwamba ule ujauzito sio wa Patula, sijui ni nini ambacho kitatokea. Upande wa Kaniki tayari hali yake imerudi kama zamani, kwa maana tayari amepona kutokana na marafiki zake akiwepo Patula kuweza kumpeleka kwa daktari na kumnunulia vidonge na panado ili mradi aweze kumeza arudi katika hali yake ya kawaida. Tunajua Kaniki alikuwa anapitia hali ngumu sana tena sana, na hali ambayo alikuwa nayo alikuwa anapata uchizi, na kibaya zaidi alikuwa anamuona dada pamoja na mama yake. Hicho kitu ndicho ambacho kilikuwa kinampagawisha zaidi. So leo akakutana na mke wake Sikitu, akataka kumwelekeza A to Z kilichotokea, lakini anataka tu kuanza, ghafla tayari anatokea mama na mtoto wakimwambia mwambie ukweli. Sasa unajua, yani akisha kutana tu hivyo akili inaanza kurudi kule ilikotoka, kwa maana uchizi unakaribia kabisa. Sasa hivi moja kwa moja hapa moja kwa moja Kaniki anaamua kukimbia sasa. Ule ukweli ambao alitakiwa amuelekeze Sikitu ameshindwa kumuelekeza sababu tayari mama mtu ameshatokea, dada mtu ameshatokea. Yaani wewe utaanzaje kwa mfano kuweza kueleza ukweli wakati wale watu ambao walikufanya uchizi, wale watu ambao wanakufanya ukimbie mara zote ndio ambao wametokea na kukuambia hicho kitu ambacho kimetokea. Sijui itakuwaje kwa Kaniki, na sijajua Sikitu ataenda kumueleza nini mama yake kutokana na hiki ambacho kimetokea sasa hivi, kwa maana waliamini kabisa kukaa mbali na Sikitu ndio jambo jema. Baada ya kutoka kwa mganga, mganga akaeleza kila kitu kwamba mtu ambaye ni mbaya zaidi ni huyo huyo Kaniki, lakini Kaniki sasa hivi anataka aeleze ukweli wote, lakini naona kile kikundi ndio kinafanya yote haya, kwa maana wakitokea tu mizimu mamake pamoja na mtoto wake, basi Kaniki anakosa kabisa ule uhuru wa kutaka kuzungumza kile ambacho kinatokea. Vipi upande wako wewe, unaona ni kipi ambacho kitatokea Kaniki? Vipi kuhusiana na upande wa Patula? Manake ameamua kuyagonganisha mabasi sehemu moja ili mradi siri waweze kuzivunja vunja wao wenyewe. Yeye hataki kutumia muda mwingi sana kuweza kudiscuss kuhusiana na hilo swala. Niandike kupitia comment section hapo. Sina la ziada kwa sasa. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa na kuomba sana mtongo wa nguvu, subscribe YouTube channel yetu The Bongo Recap ili mradi ukaweza kupata update na kile kitu ambacho kinaendelea. Sina la ziada kwa sasa. See you next time. Ciao.